Kichwa cha mwanamke katika zama zote kimetwikwa majukumu yanayoaksi utamaduni na mazingira yake. Wanawake wauza viatu vya mitumba katika viunga vya manispaa ya Moshi, wao wanasema maduka yao wanatembea nayo kwenye vichwa vyao. Hukatisha mitaa huku wakitumia kichwa kuweka viatu vyao na vingine vikining'inia chini. Na nilipokutana nao niliwauliza nini sababu zilizowafanya kubeba hivyo bidhaa zao.
Sisi wanawake wa Kilimanjaro tunafanya biashara ya kuuza viatu tumeweka kichwani kwa sababu kwanza ni msisitizo. Kwa sababu nikiweka kiatu kwenye begi au kwenye pochi akionekani. Lakini nikiweka hapa hapa hivi, afu vingine nimening'iniza huku hivi, ninatembea zangu hivi, unaniona? Au nimening'iniza hivi, utakiona utashawishika, mwisho wa siku utaniungisha.
Biashara hii ya kuuza viatu kichwani huchangamsha soko, na wahusika wanasema kama hilo ni tangazo la biashara, basi lafaa kuwekwa kichwani.
Viatu tukiwa tunauza tunaweka kichwani ili kwanza vionekane, kwa sababu biashara ni matangazo. Sasa nikiweka kwenye begi sio rahisi mtu kuona na kujua ninachokiuza. Kwa hiyo ndio maana unaona tunaweka kichwani na vingine tunaning'iniza mkononi na vingine huwa vipo kwenye begi.
Halmashauri ya manispaa ya Moshi ndio msimamizi wa biashara, na kundi hilo linaelezwa kuwa na ubunifu unaostahili.
Wanajiongeza kwa kuwatafuta wateja na sio kusubiri mteja afike. Kwa hiyo hawa wanatumia mbinu hiyo kwa ajili ya kutafuta wateja, na mbinu hiyo imekuwa ikifanya vizuri kwa ajili ya kujipatia wateja wa bidhaa zao.
Yashangaza kuona pia kuwa biashara zinazofanywa na wanawake mjini Moshi zimetawanyika kulingana na rahaja za Kichaga. Mathalan, biashara hii ya viatu vinavyowekwa kichwani hufanywa kwa kiasi kikubwa na wanawake wanaotoka eneo la Old Moshi. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.